Naitwa Eda Sylvester, ni mkurugenzi Classic Finishers Limited. Leo tuko jijini Mwanza, tumekuja kuleta ama kutambulisha bidhaa yetu mpya ya rangi ya pamba inaitwa Bilka. Kwa kweli naomba nichukue wakati huu kuwashukuru wana Mwanza wote, mmekuwa na mwitikio mzuri sana, mafundi wamefika kwa wingi. Yote ni nini? Yote ni kwamba walitaka wajionee pamba inakuwa vipi, inakuwa rangi, kwa sababu tumezoea kwamba pamba inatengeneza bidhaa nyingine, lakini kwa mara ya kwanza tumeweza kutoa mafunzo, wameweza kuona na tumeweza kuleta fursa, lakini vile vile tumeweza kushirikiana na viongozi wetu wa serikali kwamba kanda ya Ziwa wanazalisha pamba. Je, sisi kama kampuni tunatamani kushirikiana na viongozi wetu tuweze kuweka hata kiwanda cha kuzalisha rangi ya pamba hapa jijini Mwanza, tuweze kuendelea kuongeza fursa kwa vijana, ajira na mambo mengineyo. Kwa hiyo niwashukuru sana, mimi ni kijana mwenzenu, lakini mmetupokea vizuri. Tuko kwenye mitandao ya kijamii, kwa hiyo ukigugo pale Bilka utaweza kupata mambo mengi na mazuri zaidi.
Mwanza ni mji ambao unakuwa kwa kasi. Yaani ukiacha Dar es Salaam kwa miji inayokuwa kwa kasi, sisi ni jiji la pili kwa ukubwa Tanzania baada ya Dar es Salaam. Lakini ukichukua rekodi za miji mikuu inayokuwa kwa kasi Afrika, kati ya miji 10 sisi ni mji wa 5 tunaokuwa kwa kasi barani Afrika. Hata Dar es Salaam hawakui kama inavyokuwa Mwanza. Kwa hiyo kwa fursa hii ya Belka kuja Mwanza, nikawaambia ni jambo la msingi sana. Vijana wakipata ujuzi, wakaelewa, wakajifunza, na mwisho wa siku tusiwaache kama walivyo, tuwape uthibitisho kwamba hawa wamepitia kwenye mafunzo yanayowatambulisha wao kama watumiaji wa rangi ya Belka, kwa sababu rangi hii pamoja na kwamba mazao yake yanayoitengeneza yanatokea Tanzania kwa maana ya pamba, sisi ndio walimaji wakubwa wa pamba, na mikoa na nchi zingine duniani huko zinalima pamba, lakini inapokuja swala la Tanzania, sisi kama vijana Mwanza ambako inaaminika kanda ya Ziwa ndiko inakotoka pamba nyingi, tuna nafasi gani katika ujuzi wa matumizi ya rangi ya Belka? Kwa hiyo niwashukuru na kuwapongeza sana kwa kuamua kuja na kutoa haya mafunzo ya siku moja ambayo sina shaka yamewawezesha nyinyi leo kuwa wataalamu. Na sisi tuna miradi mikubwa hapa. Tuna miradi mikubwa ambayo inaanza, ujenzi wa masoko, ujenzi wa stendi, ujenzi wa terminal truck na miradi mingine mikubwa. Inawezekana sana mahitaji ya rangi hizi yakashika kasi. Je, hawa wakandarasi waende Dar es Salaam kutafuta wataalamu wa rangi za Belka ili waje wafanye kazi? Sisi tutakuwa namba moja. Na sio tu matumizi ya rangi ya Belka, lakini kitendo cha kuwa na certificate ambayo inakuonyesha wewe ni kati ya mafundi ambao ujuzi wao wanaupata kutokana na semina mbalimbali, unapata credit ya kuwa fundi na kupaka rangi kwenye jengo lolote lile kwa kupendekezwa na certificate yako ulionayo. Na mimi kama ninavyosema siku zote na wengi tunaokutana nao, tutaendelea kuwa mstari wa mbele kuhakikisha tunawasaidia. Sasa ndugu CEO, najua hapa kuna zoezi la kupaka rangi, lakini mimi nirudie tena kusema zoezi la kugawa certificate, kuwashukuru sana kwa utaalamu huu na kuambia msichoke, na hivi mlivyokuja leo ni lazima mtengeneze program nyingine, ikiwezekana hata baada ya miezi 6 mrudi kuona watu wenu hawa mnawaongezeaje ujuzi. Lakini humu ndani bado kuna watu wanaweza kuamua kuwa na kikundi au wana kikundi au kuna mtu mmoja mmoja anataka kuwa wakala leo wa Belka Mwanza. Watumieni kwa sababu tayari mmeshawafundisha. Wapeni nafasi hiyo ya kuwa mawakala wenu, watu ambao tayari wana address, tunaweza tukawasimamia kupitia fedha za mkopo wa vijana na wanawake, wakapata, wakawa na ofisi yao moja, hawa hawa wakawa wauzaji wakubwa wa rangi za Belka hapa Mwanza. Kwa kufanya hivi inaweza ikatusaidia na ikatutoa kwenye wimbi la vijana ambao hawana kazi zinazoeleweka. Mwisho ni washukuru sana, nikushukuru sana CEO, nikushukuru sana ndugu JO kwa kazi kubwa na wataalamu wengine wote ambao mmefunga, waandishi wa habari, na mimi sasa niko tayari kugawa vyeti.
Kwa majina naitwa Abdul Said Hamis Kangezi, ni mkurugenzi wa Ama Group Decoration. Kwanza naishukuru kampuni ya Belka Tuletea mafunzo haya ambayo yatatuongezea uelewa zaidi, na pia na watu mimi ambao nipo nao katika Ama Group Decoration tumejifunza mambo mengi na mambo makubwa zaidi ya kuweza kufanya. Hii ni fursa kwanza, hii Balkan ni fursa, sisi tumepata fursa kubwa sana, tunaweza kuwafundisha na wengine. Kwanza niwakaribishe wale ambao wanahitaji kujifunza na sisi wafike Ama Group Decoration, wataweza kupata mambo mengi sana. Tunatibu fungus, tunafanya finishing za aina yote ile. Kwa hiyo karibu sana Ama Group Decoration, tutawafundisha na hivi vitu ni vigeni vimeingia, lakini kuna baadhi ya watu wengine tunavyo. Kwa hiyo niwapongeze Barka kushirikishana na watu wengine, na pengine pia wengine wanaweza kuonana na Ama Group Decoration, wana uwezo wa kufikia hapa.
Haya bana, wenye jezi wamemaliza na wale wote ambao hawana jezi waje sasa.